Mimi ndio nimeitana mkutano, na kabla ya niende sana, mimi nasikia na washowasho hivi, niko na mwasho, nasikia na washowashwa tu, ndio nataka tujue mwanaume ni nani. Nataka wajue nani kusema.
Sawa mama, wewe ndio mwanaume na tena wewe ndio kusema, lakini hii muwasho ni ya nini eh? Unawashawasha, unawashwa wapi kwanza? Sababu mwanamume hafai kuwashwawashwa. Sasa sielewi unawashwawashwa kwa nini? Na wewe ndio kusema na wewe ndio mwanamume. Tuambie Mama Kush, shida iko wapi?
Mimi kama Mama Kelly ndio kusema. Stano, ile familia inataka ule msichana sababu walipelekewa document wakaona pesa, na nilisema Stano, huyo mwanamke ni malaya.
Mimi mwenzio nakwambia kwa taarifa yako tu, na vifurugobe wenzio na waambia wenzako mtaani wakupelekee, lakini sina uoga katika harakati zangu mwenzako, mimi naenda na wewe bampa tu bampa. Kikubwa zaidi kwanza mi nakuona mshamba tu ukawai kuropoka, ukawai kubwatuka ndugu yangu, ukawai kuyasema, lakini kwa sababu tumeshakujua nuksi kwako lawama, lakini pia mwenzako kupata jamani, upendi ya
Wakaenda wakapelekewa, akaambia mzee wake, unajua nilikuwa mahali na nimekuja Frank, hii ni shamba imeandikwa jina yangu, hii ni nyumba si plot zimeandikwa jina yangu, ngari hiyo ndio nataka niwaaibishe.
Mama Kush, vitu huenda na evidence. Do you have any evidence that Steffi was actually telling your son to write everything on her name? Na wewe saa zile Steffi alikuwa anaongea hiyo maneno yote huko unaongea, ulikuwa wapi? Hmm? Chini ya kitanda. Juu Steffi anasema hakukuona. Eh? Tuambie ukweli, ulikuwa umekalia wapi? Hmm?
Na nimeita hii kikao ndio Mwikali aniambie tu, anipoindie, aniambie huyu ndio mama yangu, niwaonyeshe.
Mama Kush, usiruke hiyo, usiruke hiyo story. Sasa ulikuwa unaongelea juu ya Steffi, wewe vile wewe ni mwanamme na wanataka wajue wewe ndio kusema, na Steffi alikuwa anaambia kijana yako andike kila kitu kwake, na akaenda akaoleka huko na akawaambia mimi niko na mali. Sasa tena hii Mwikali imetokea wapi? Mara moja tu usha jump huko kwa Mwikali. Mama Steffi, hmm? Wacha maneno ya kurukaruka story from story to story. Just tell us the truth. Hmm? Hii maneno wewe ulikuwa umekalia wapi? Wachana na maneno ya Mwikali kwanza. Eh?
Before akupointie, in short, this meeting umeita to revenge.
Ndio, si ndio ninasema nataka Mwikali anipoindie, aniambie huyu ndio mama yake. Sasa kutoka hapo mimi mwenyewe ndio nijue vile nitafanya. Na yangu haitakuwa inaenda inakatano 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 inakatano.
In-laws, please, who told you that when your son is wealthy, that wealth belongs to you and not even to your husband? Hmm? Wewe mwenyewe Mama Kush, saa hii tuseme mtu atoke huko na aseme hii mali yenye bwana yako ako nayo ni yake, huyo ni mother in law yako, hmm? Na achukue yote, utamkubalia? Ile mali nyinyi wenyewe mumetafuta pamoja, Mpaka mahali mmefika sahii, mother in law wako atoke huko na aseme hii ni mali ya mtoto wangu na kila kitu unaniambia naichukua. Will you give it to her? So kwa nini unasumbua Steffi? Steffi alikuja kwa hiyo boma kama mtoto wako ana chochote. Sasa saa hii Steffi ameng'ang'ana kwa kura, Steffi ameimba kwa barabara ili wapate hiyo kazi. Watu hata wameona ile nguvu Steffi aliweka kwa hiyo campaign, ndio walipatiana kijana wako kazi. Sasa Steffi na kijana wako wamepata mali yao wenyewe wametafuta. Saa hii unaiita mali yangu, ulitafuta gani? Yako ni gani? Iko na jina yako? Hmm? Mother-in-laws, please behave yourself.
Sitaitikia.
Lakini naye mzungu akakuja akasema, when you're too happy, don't rush to make decision. When you're too angry, angry ile ya kukasirika, don't utter any word. When you're too happy, you can make a promise yenye itakuja kukuhaunt. When you're too angry, you can utter some words zenye zitakuja kukufunga. Alright? Na kuona unachemuka tu vizuri, unasikia ni kama unaweza toka hapa hivi upande juu dhani ujiangushe. Alright? Nataka nikupe nafasi ili umetulia.
Ndio sana nataka nikuongeleshe hapo nikuambie. Hivi unaona nakaa kuchemka. Sababu huyu mama wakati alienda alibeba kijana yangu mjinga, akamuchukua akili hivi, akamdanganya, sijui alimfanya nini. Wacha niandike hii jina yangu, wacha niandike hii jina yangu, wacha niandike hii jina yangu. Alafu sasa badala mtu afuatilie ile mambo ilikuwa. Sasa huu
By the way, let me tell you the truth. The secret between Kelly putting all the documents, the property documents on Stephanie, it's not even what this woman is talking about. She doesn't understand anything. She think her son is stupid, but Kelly wasn't stupid. Kelly knows her mother. That's one point. I'm just starting. Kelly knows her mother. And he knew that in case anything happened to him, the mother will come and disturb the family. Exactly what she's doing now, and yet Kelly is still alive. Secondly, si unajua tu vile hao viongozi wa serikali wanafanyanga. Hiyo mali sio ati ilikuwa tu inakuja tu kwa ile kazi Kelly alikuwa anafanya. Hizi ni vitu zile huwa wana grab from the government. So vitu kama hizo you don't put on your name. Unaweka chini hata ya kazini yako unaweka chini. Sasa yeye pia aliona hizi vitu zinaweza kuja waseme na huyu mbona ako na hii mali yote, amefanya siku ngapi ndiye akapata hii mali yote, wacha niweke tu kwa china ya pipi yangu. Na hapo mama naye anafikiria Steffi alimdanganya. Hakumdanganya, ni wizi wenye alikuwa anafanya kwa government, eh? Kupora mali.
Mzee, wewe uko witness by the way. Document zangu nilitafuta na pesa. Document.
People, now you understand what I've been telling you. Why was Kelly looking for someone like Mzae to go and sign the documents, to be the witness of his documents? Yet the mother is there, the father is there, the sister is there. Kwa sababu hii familia yao haiamini when it comes to money. And that's why alikuwa anatafuta watu wa nje wakuwe witness.
Ya mali yake. And that's why nilikuwa nawaambia ya kwamba hakuwa anataka anything to do with his family on those documents, kwa sababu ilikuwa ni mali ya kuporwa, na mali ya kuporwa, you never know what happens. So alijua wacha nitafute watu wa nje nao pia wakuwe witness.
Zangu nilitafuta na pesa hivi, huyo mzai nikampatia, anasema ati hii inatosha ngorogoro sijui ngapi ya unga. Huyo mzee hata mimi
Hapo utatusamea kweli Mama Kush. Eh? Msae hakuongea hivyo kwa ubaya, ni vile sisi Waluhya, yaani kila kitu yenye unaongea inafaa iendeshane na kitu inaitwa chakula. Yaani hata kama ni kwa mkutano wa ajabu, ule mkutano mzuri, mnaongea juu ya vitu very very important, eh? Your words has to connect with food. Ndio sababu alikuwa anakuambia mali yako, yani the documents have to do with the mahindi gorogoro, yani kushaka unga. Hmm? Usimwonee vibaya, ni vile tumekuwa tukipata hiyo lugha iko hapo, unatumia lugha ile umezoea kuona kila siku, yani chakula. Usimwonee msae vibaya.
Lakini najua ile nitafanya ndio itakuwa nzuri, sitafanya kitu mbaya. Kwa hivyo Stano, uko hapa na uko hapa kuona na kuthibitisha, nitakuonyesha vile nitafanya.
Mimi ni kuolewa na nilipata hakuna mtu kwa mboma, but nilipata mtoto.
Na ukiolewa ulikuwa umejulishwa kulikuwa na mke akaenda, ama uliambiwa kuna mke nataka aende?
Mimi alikuwa ameniambia hana bibi, na mimi nikamwambia pia mimi sina mume, na nikanipeleka home kwao.
Uko na mtoto?
Mimi sina mtoto.
Hauna mtoto? Kwa hiyo mtoto wako alikuwa Mwikali?
Mtoto wangu alikuwa Mwikali. Mimi venye nilienda nikapata Mwikali, nikaishi, nikamwambia uliniambia una bibi, akaniambia nifenye, singekuambia njunge, ungekataa.
In my own opinion, I see like this woman is telling the truth, because there is no man who has a child, a small child like 1 month child, who will tell you that, you know what, I want you, I want to marry you and also have a 1 month baby. No man will do that. We utaingia tu box yake, ukishaingia box uletwe nyumbani, yaani umepostiwa. Sasa ile wanakufungua, yaani wanafungua hiyo box, unatoka ndani, ndio unapata haya. Kuna kamutu kanalia pale bedroom, ukiuliza hey, na si uliniambia, nasema sasa we mpenzi ni nini? Hmm? Si mimi ningekwambia ungenikubali, lakini kwa sababu umeshanikubali, wacha tuishi. Hmm? Na huyu mama alikuwa na roho mzuri, na ndio akaamua kubaki juu most of the women will run away, lakini yeye alikaa na akalea Mwikali. Hmm? Na hiyo niko na hakika ya kwamba huyu mama really really loved Mwikali because she didn't have any other baby. Mwikali was the only child. So angepea mapenzi yake ya mtoto nani? Mwikali was spoiled and that's why she's behaving like a spoiled brat.
Sasa tulee Mwikali, mamake alienda. Sasa unaona singefuatilia ile ilifanya aende. Sasa mimi nikazidi kulea Mwikali. Nikalea Mwikali akakuwa mkubwa. Nikalea Mwikali akafika mahali pa kuoleka. Mwikali akaoleka na Mutuku. Akakaa na Mutuku, wakazaa, nikaona Mwikali ndio huyu. Akaniambia amekosana na Mutuku na yeye anataka kwenda kazi wapi? Nairobi. Kukaa nikaona Mutuku naye ndio huyu ameniletea mjukuu. Ai, nikamuuliza aje? Nilee mtoto, nilee msichana tena nilee mjukuu. Ai, hapana, hii haiwezekani. Sasa tukaendelea hivyo, nikapigia Mwikali simu, akaniambia mimi bado niko job. Na ile job wako pia nitumii kitu. Mimi nang'ang'ana bado na mjukuu. Kwa hivyo ile naweza sema Mwikali arudi kwa mzee wake Mutuku. Siwezi mlea na.
Na nilee mjukuu.
Uko hapo kupigania haki ya mtoto wako na hutanyang'anywa. Hutanyang'anywa nini? Yaani mtoto wako hata baiskeli ya kumpeleka Ukambani hana, hata fea ya Kelly bado hajakula, na unataka kupigania haki yake. Haki yake gani? At least even Mama Kelly, Kelly ako na mali yenye aka anapigania hapo. Wewe Mwikali ako na nini yenye uko umekuja hapo kupigania? Eh? Mali ya kuoleka ambapo I don't know whether Kelly is going to bury your child. Na sasa kukikosekana sijui utaangalia aje watu. Maybe you'll just disappear in the air.
Ndio utatuweka huru. Jinsi umesikia mama akisema ati alipata mtoto, naye hata akikuja na mzee wangu baba Mwikali, nilikuwa tu kwa hiyo boma. Yeye ndio kuniletea mama nguo kwa gunia.
Wewe unaweza
Yaani hata wewe hujui chenye unaongea. Wewe ni kama akili yako imepunguka akili.
Nikuje mimi ni mgeni na niweke nguo, wacha kudanganya hapo.
Mgeni aje?
Mimi niko mgeni, nikuje niingie kwako nitoe manguo nje.
Mgeni aje?
Wacha kudanganya.
Nakuuliza wewe ulikuwa mgeni aje?
Mimi nilikuwa mgeni huko juu siku anajua hata kama
Juu ni kama wewe akili yako wewe ni kama inaruka wewe.
nilipata kitu ya kwanza, mimi nilipata mtoto.
Sijui ni shida gani uko nayo wewe.
Mimi nilipata mtoto. Na hapo huwezi nitoa, mimi nilipata mtoto siku hiyo ingine naweza kuja nikuje pale kwako nitoe nguo zako nitupe.
Sijui ni shida gani. Ati sikupata bibi. Ulipata boma yenye ina mwenyewe. Nikuulize, ulipata boma yenye ina mwenyewe?
Mimi nilipata boma ina mwenyewe lakini nilipata mtoto.
Na huku ulizia mama ya mtoto alienda wapi?
Niulizia wa nini?
Ulizia wa nini?
Hiyo haikunihusu.
Kumbe wewe ulipata mtoto kwa jamii ni tasa, acha nilee mtoto.
Watu wa familia ndio wangeulizia, lakini mimi hiyo haikunihusu.
Nakwambia mama. Eh?
Mama ni nani? Wewe ndio mama.
Hey. Ha?
Wewe ndio mama.
Hata una adabu.
Utajua niko nayo juu nilikulelea mtoto, nilikuwa na adabu. Kama singekuwa na adabu, na adabu juu nimelea mtoto.
Hata ulikuwa na nini? Utajua nilibeba mimba.
Sasa kama unamtamani akiwa mkubwa utajua niko nayo.
Nakwambia una bahati. Nimelea lakini kukungo.
Nayo hiyo
Mwando ya mali ya mwetu wakwa.
nacho kila wenda ndicho na kila wenda.
We. Chao yu. Chao.
Chiu semba ni chesi oteke kakanu.
Kai.
Nacho kibetike ngeosi akabetika ko siwe kaitina.
Chao.
Utakumbuka Mary.
Mary.
Tuko hapa tujue ukweli.
Alikataa na simu. Sasa hii ukimuitisha simu atakupa?
Mimi unajua sina haja na simu. Ule mtu niko na haja na yeye ni huyu tu Mwikali. Apoint tu kitu moja. Mimi akipoint tu kitu moja ndio kwangu nitaridhika nayo. Huyo mwanaume ndiye alileta mtoto akiwa amebeba sanduku na mtoto, na huyu anasema ndiye alileta mtoto.
Yes, Mama Kelly. Mutuku alikuja na mtoto at the beginning. Mwikali akakataa mtoto. What did you expect Mutuku to do? Of course, to go and throw the child at Mwikali's mom. Na ndiposa sasa the second day, Mwikali's mom had to come with that child to bring it to you who have decided to marry her daughter. You refused the child. You even threw that child's clothes. We saw everything. So don't now pretend that you only remember when Mutuku brought the child. You remember everything. You remember what you did.
Kwa hivyo mimi Stano, na nikakwambia hao watu watatu na washu.
Amechanganyikiwa huyu mama.
Mimi nimesema mimi nilikuletea mtoto.
Hata unaona ile
Kidogo kidogo tu ongea.
Mimi mtoto aliletwa na Mutuku na mimi nikakuletea na ukakataa.
Hebu nyamazeni. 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 Hata ile simu huyu mama amepeana, huyu mama amepeana. Ikasemekana ati ni Mwikali ako hapo na mtoto amembeba. Unajua simu hata unaweza enda uchukue mtoto,
Kama hujui mtoto alikuwa ameoleka amesaa, wewe umekuja umekimbilia nini? Si na unaelewa.
unaweza enda uchukue mtoto wa sister yako na ukuje upigwe picha na yeye.
Kush, stop interfering with people's families.
You are there to solve your own family. Mimi hata sielewi ni vile unaingilia familia ya Mwikali's mom. Wacha hao wanawake wapigane kivyao. You were never there. Hao wanawake wanaonyesha kabisa wanajuana. Mwingine alikuja na mtoto alafu sijui mwingine akakuja. They are saying it there. They know each other. So we unaingilia wapi? Hmm? Mimi sikuelewi. Wewe si ubebe mahari upeleke kwa kina bibi yako kama unajua ya kwamba huko ndio kwao, huko ndio ulienda kutafuta msichana na ulisema ni jirani yako, eh? Which means hata hizi vitu unafaa ukuwa unazijua because these women know each other very well. And then Mwikali amesema tu hapo very well, huyu ni mama mzazi, huyu ni mama wa kunilea. Hajawakana, aliwakana at the beginning, lakini ameshakuambia, na kama uko na masikio ulisikia, juu sisi tulisikia. So hapo hivyo unajicomplicate tena, unarudisha things back. No, we want to go forward. Please harakisha.
Na uposti kwa WhatsApp.
Wanachukua Wanachukua wapi?
Na ni kwa nini wewe ulikuja na sasa unaweza sema huyu ni mama yako na alikukataa tangu mwanzo?
Alinikataa.
Kwa nini anakukataa?
Kwa nini?
Alikataa,
Kwa nini anakukataa?
Anajua ile tu ya
Kwa hivyo huyu juu saa zile ameanza kukua mkubwa sasa, akafunguka macho, ni wewe aliona, hawezi akakukataa. Wakati alifungua macho tu hivi, wewe ndio alipata, unamlea, mko na yeye. Na kwanza huyu ndio hata anaweza kuwa mjui juu alimwacha akiwa mdogo. Ni sawa. Sasa kwa nini unasema huyu anakukataa si wewe? Na huyu ndio mmevesiana saa hii ndio akuje kuoleka. Huyu ndio bibi ya Mutuku. Huyu ndio bibi ya Mutuku.
Sasa huyu msichana pia anamuingiza ndani, yaani kila mtu mwenye ako hapo lazima amchokoze. Sasa huyu msichana unamchokozea nini, Mama Kush, kweli, hmm? Kamsichana ka wenyewe tu kamekaa kanawasikiza tu, uko hapo hivyo, huyu ndio baba wa mtu. Were you there wakioana, eh? Wacha kuingilia vitu zenye hujui, zinakupeleka pabaya. Deal with your own family and you'll solve this problem.
Stano, mimi nachanganyikiwa. Huyu anasema Mutuku ni wangu, huyu anasema Mutuku ni wangu. Mimi najua mimi Kelly ndio wangu.
Yes. Elimu gani?
Yes.
Unajua Kelly? Juu unaniuliza Kelly ni gani, unamjua?
Simjui.
Na ni nini? Si ufunge tu mdomo.
Wazazi wako tangu waoane hawajai achana, lakini wewe hapo kazi ni kuingia kando unatoka, kuingia kando unatoka, alafu wenzako tukitulia unakuja kuharibu ndoa zetu. Shida yako ni nini?
Shanzi mtoto mdogo.
Once again, Steffi amesema nimechoka, na sasa saa hii naomba nipatane na hao watu one on one, tuambiane, tusemezane, tuambiane ukweli, alright?
Unapotendwa kuwa mwepesi wa kusamehe, lakini mtizame yule aliyekutenda, usisahau. Naelewa kwamba ikiwa mtu amefika kukufanyia maudhi, maumivu, vurugu, lieke makini, usijiache tena. Na yani ni kama vile mtu unajua saa kama hiki kiti kibovu, hukai ukajiacha, utakuwa unatizama kwa sababu kashakuonesha nini uwezo wake wa kukuharibia. Tuwe tunachukua muda wa kuwashukuru wale wabaya wetu ambao wanatuharibia, wanatufunza vitu vingi vya msingi ambao wale wanatutendea wema hawezi kutufunza. Utajifunza kuwa mwangalifu, utajifunza kuwa jasiri, utajifunza kujiamini. Kuna vitu vingi, lakini ili ujifunze lazima uwe makini na utazame vizuri ili usianguke.
Iliniuma sana nikisikia ati anasema mam sijui anataka mzae. Na unajua mama kuna bwana, sisi tuko na baba yetu nyumbani.
Baba yupo, hata kama amuoni hapa kwa sababu ile kuna shughuli zake za kijiji, mwanaume na choo yake huko kwa kijiji.
Ebu imagine Stano, mtu anakuja kunikemea hapa. Mimi ni mtu wa kukemewa kweli? Mimi mzee wangu akikufa mahali kaburi ya mzee imezikwa, siwezi toka hapo.
Ane.
Huyo ni conman huyo.
Conman mlikuwa mnapatana wapi kwa lodging?
Kwa hivyo hiyo pesa ndio
Ukimpea pesa mlikuwa mnakutana kwa lodging.
Ni ya nani utano?
Wewe kila mwanaume unapeanga pesa. Ulipatia huyu pesa, ukapatia baba Steph pesa, sijui ukapatia nani pesa. Wewe uko na pesa za kupeanga wanaume.
Niko nazo.
Eh?
Pesa niko nayo.
Hizo pesa nataka. Alafu tumekuja hapa sababu ya Steffi. Umesharuka hiyo story, ushaanza kuongea vile ulipeana pesa. Si utafuta watu wenye ulipea pesa.
Uliza kuishi baba yake ako wapi ndio wache pang'ang'a hivi.
Baba yake ako wapi? Hata mjui mwanaume ako wapi?
Nakwambia uliza baba yake ako wapi.
Alichoka sababu ya mdomo yako refu. Au naka kitu unaongea sense.
Jaribu kuniambia hiyo kitu tena.
Mdomo tu ndio uko nayo, hakuna kitu unatengeneza inanyoroka.
Sasa nitatoka kwa hiyo.
Uko na macho ile nitakuweka sita. Takuweka sita.
Muweke 10. Sita ni kidogo.
Hey guys.
Weka pia mjinga kile kimetuleta hapa. Ish.
Mdomo ya mama mimi sitaki.
Mdomo mingi tu pepe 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 hata hajajua ameitiwa nini. Huyu ni mtoto wetu for your information.
Unaandamana na yeye Eh.
Ehe.
Eh.
Eh.
Oh.
Utajua ujui.
Sawa.
Eh.
Wewe unacheza na 411.
Hai.
Anafanyanga nini?
Asi.
Ngoja.
Ndio akakwambia hapa asi asi asi. Utajua ni mtoto wetu.
Viewers, hi, ni Steffi. Hata mimi nimechanganyikiwa juu nashindwa rada ni gani hapa. Kwanza nina swali, Mama Kekele. Niko na swali na naomba unijibu tu vile nitakuuliza. Nyakati pesa ilipeanwa, hiyo pesa ikipeanwa yenye unasemanga ilipeanwa, pesa ilipeanwa kwa kina Frank ama ilipeanwa kwa kina Steve?
Stacy, that's a point. Congratulations. Asante sana kunisaidia. Pesa ilipeanwa kwa kina mzae ama pesa ilipeanwa kwenu? Kwa kina mzae amekuja kufanya nini kudai pesa? Anadai nani? Nani alimpatia pesa? Eh? Na hata ile pesa anasema alikuwa anapeana mzae, sijui ndiye apate document, alikuwa anampea kama nani? Eh? Si angeacha hizi vitu kijana yake afanye. Wewe unakuja unaacha mahali ulipeana kitu, ni kama mtoto mdogo, unatoka huko maduka ziko mbili, unapeana pesa kwa duka la kwanza, unapita unaenda kudaisha ile sweet ulitaka kwa duka la pili, utapewa kweli?
Si unijibu.
Letu ni kujibu. Usiniulize hiyo swali. Pesa nilipatia baba yako. Na hawa ndio waliniita.
Wewe ndio ulinioa ama ni kijana yako?
Hawa ndio waliniita wakaniambia niwaambie ile kitu.
Wewe ndio ulinioa, wewe ndio ulinioa.
Kwa hivyo niulize swali ingine sio hiyo.
Wacha kunirushia, uache ujinga we mama. Unafikiria sasa inaweza kukuentertain venye nilikuwa na kuentertain?
Niambie ingine. Uliza ingine.
Kuna muda inabidi umdharau mtu, tena sio kidogo, umdharau kabisa, ili kwa naye akili yake izinduke kidogo, agundue kwamba kumbe alikuwa ananiheshimu.
Wewe peleka huko, hakuna pesa itapeanwa kwa sababu kama ni watoto nilizaa kwenu. Hiyo pesa yenye mnaitishanga leo ndio hautawahi iona. Juu sijui ni pesa gani yenye mlipeana kwetu. Wewe si mwanaume mwenye ulikuja kuniona kuja kupiga makelele hapa ati peaneni pesa 6, ulikuwa hiyo 6 point sijui what ikipeana. Wapi?
Mwambie atoe evidence.
Kitu cha kwanza huku nitaka wewe.
Mwambie atoe evidence.
Hiyo pesa ulitoa ukitoka nayo wapi?
Huyo.
Wewe wacha bana, wewe tushaona mapepo kama zako, lakini achana na sisi.
Mimi ndio nilipiga magoti.
Ulipiga magoti wapi? Enda na mapepo zako, peleka huko. Peleka. Acha ujinga.
Mimi ndio nilizaa huyo kijana. Huyo ndio nilizaa. Huyo ndio nilipiga hivi.
Peleka huko kasia wewe. Enda. Ndio kwa sababu hakuna mahali utafika na mwanamke wowote, hata huyo mwenye uliletewa huko.
Enda uolewe. Enda uolewe.
Naenda kuolewa.
Enda uolewe.
Naenda kuolewa. We ni nani?
Enda uolewe.
Kwani ni kuma yako inatumika hapo?
Enda uolewe.
Wewe mjinga sana.
Wewe ndio mwanamke
Pumbavu wewe.
Endeni muolewe.
Tunza mtoto wako kwanza ndio unitunze. Mimi huwezi nitunza kama mtoto wako mtunzi.
Endeni muolewe.
Nani Keli mwenyewe ako wapi?
Muolewe. Nenda uolewe.
Hujui hata mahali yako nani.
Sefe, inabidi ukuwe mwangalifu na ile maneno unaongea.
Juu mwanamke vile anakasirika akisema endeni muolewe, endeni muolewe, ujue anaweza fanyia nini ndoa yako. Nimeona hata akisema ataweka your father in law hapo hivyo, mzae macho sita. Hiyo ni vitu gani anaongea? Mkuwe waangalifu. Hey, msikuje mkajuta. Unajua siku hizi watu wako na akili mingi, na ndio posa wakasema kuna njia mingi za kuua panya, eh? Anaweza ona ameshindwa kwa hii njia, atafute njia ingine ile ya chini chini. Kuwa mwangalifu dadangu.
Utakuwa unaenda
Peleka ujinga huko. Atumia hii, wewe ni mtu mzima.
Hiyo pesa ni ya kijana yangu.
Unafikirianga nimenyamaza ninakwanga sina mdomo.
Na siku si ukilete.
Sinanga mdomo. Enda huko, peleka uchawi huko.
Si ukilete.
Mwanamke akili kidogo sana kuja kupiga makelele hapa.
Tandika
Hii kitu nikusaidie, tandika hii kitu.
Kitu gani?
Tandika hii kitu.
Si ukuje utandike.
Huyo mwenye ulileta mbona ukai na yeye?
Kuja utandike.
Aibu mtu mzima hata hujui uweke uso wapi, lakini bado
Sitakuogopa.
Peleka.
Mmetushinda, mmetushinda kabisa.
Nasikia ni wewe na watu wenu wote pamoja na zenu wote.
Enda uolewe.
Mnashinda mkirisharisha mdomo, mnashinda kumwagia nani maji?
Enda, hatutanyamaza.
Mnashinda kumwagia nani maji hapa?
Hatutanyamaza.
Enda uolewe na
Nyinyi kina nani mnashinda kuchosha nani hapa?
Kuolewa.
uolewe.
Enda kuolewa.
Juu nyinyi ndo nani?
Uolewe.
Watoto wameenda na kila kitu imeenda.
Enda uolewe.
Mtoto wako pia ameenda.
Utajua hiyo mali ni ya kijana yangu.
Aibu imemtosha ndio kwa sababu ameenda.
Enda uolewe na harusi. Utajua hiyo mali ni ya kijana yangu.
Si lazima harusi, si lazima harusi. Mimi naolewa si wewe.
Enda uolewe.
Niko na yeye na simwachi.
Enda uolewe.
Nitie Frank ndio huyu mwanamke ajue naweza olewa, si yeye ni lazima anisimamie.
Enda uolewe. Enda uolewe.
Huyu ananisimamia kama nani?
Enda uolewe.
Na simuoane, na simuoane.
Enda uolewe.
Mimi nashinda nilete mdomo kama na simuoane, na simuoane.
Hata tunapeananga, wacha tuone tunapeananga. Rudi kwa bwanako Mombasa.
Nini? Hapa niko kwako.
Enda uolewe.
Niko kwako.
Rudi. Uko wapi?
Niko kwako. Niko kwako.
Kila mahali.
Niko kwako. Niko kwako.
Unahangaika kila mahali. Una msimamo, mamako hana msimamo.
Nahangaika wapi? Nani?
Ndio kwa sababu mmesimama kama vitu yenye hazina maana.
Nani ana msimamo? Wewe ndio una msimamo.
Peleka huko.
Msimamo kwanza huko.
Enda.
Mnaambia nini?
Enda. Hakuna mahali tunaenda.
Fanya ile unaweza fanya. Fanya ile unaweza fanya. Fanya.
Uza.
Fanya ile unaweza fanya.
Uza, unafikiria mimi ni watu navuta jaribu.
Juu nimesema kwa mdomo. Na sio fanya.
Enda uolewe.
Ati nimenyamaza mnanipanga.
Fanya. Fanya.
Peleka bwanako huko.
Fanya ile unaweza fanya. Kila saa
Enda uolewe na Kenny, endeni mkaolewe na Kenny.
ndugu na madada, kote poleni huko.
Kasia. Enda.
Nakuomba keti, nakuomba keti.
Yaani ila sote wanaendelea mjinga hapa.
Oeni.
Enda uolewe na kijana wako.
Enda uolewe.
Mwanamke umelaaniwa wewe.
Kumbe ulikuwa unachukua mali, unachukua mali ya kijana yangu, unaandika jina yako, jina yako, jina yako, jina yako.
Niko, msifikiriange siko, niko. Kwani nakuanga invisible? Peleka huko.
Hiyo mali huwezi peleka mahali.
Enda uolewe na mtoto wako.
Utaiweza wewe.
Enda uolewe na Kenny.
Wewe hiyo.
Bado unaleta mpaka wengine unashindwa. Enda uolewe. Kasia wewe.
Wewe. Malaya.
Endeni muolewe, malaya ni wewe na watoto wako wote.
Malaya wewe. Malaya.
Malaya ni wewe na watoto wako. Fanya kenye unataka. Fanya.
Mimi niko kwangu.
Fanya.
Mimi niko kwangu.
Fanya.
Hiyo wewe.
Fanya kenye unafanya.
Una haya.
Malaya ni wewe, enda kwako.
Hiyo wewe.
Enda kwako.
Niko na kwangu.
Enda.
Malaya. Unataka malaya.
Malaya kasia.
Unataka malaya.
Huyu ndio alikuwa anataka Kelly wewe.
Mwenye kwake.
Enda.
Enda wewe.
Unyamaze.
Peleka huko wewe.
Wapi?
Malaya. Hata ndio sababu unavaa malaya wewe.
Malaya ni wewe na watoto wako. Peleka huko.
Enda.
Mwanamke wa maana ongei kama wewe.
Hiyo ni ya kijana yangu.
Kalala na yeye, kalala na yeye. Kalala na yeye.
Lala na babako.
Unaenda ukiuze bwanako hata hujui bwana kwako.
Lala na babako.
Hata kama ameoa hujui.
Lala na babako. Unataka babako alale na Sasa toka lala na babako.
Hata kama ameoa hujui.
Enda kalala na babako muone.
Peleka huko.
Tulia, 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 keti chini.
Sasa umepona kataa, mnakatalia nani?
Pesa gani yenye ulitafuta?
Sasa mlikuwa mnakataa.
Kama pesa ulitafuta.
Sasa mlikuwa mnakataa.
Enda, ukafungue mdomo kwako ghasia.
Nenda leta mdomo wake. Kwenda huko. Ataka kuona juu nini?
Mzee.
Juu kitu ya France ndio chuma hapa.
Ati Sano, ploti mtu amejaza jina yake, shamba mtu amejaza jina yake, gari mtu anajaza gari yake.
Tano. Na sasa mnipati. Hamnipati haupati.
Wala alikuwa anacheza akiwa kipofu na wewe. Alikuwa anacheza ama alikuwa anacheza akiwa kipofu?
Niliwaambia mchawi. Huyu mama ni mchawi, hebu muangalie.
Eh?
Mama wa akili tu mzuri. Hata
Keti, keti.
Alikuwa anacheza akiwa hapa.
Mchawi. Wewe huoni huyu mama ni mchawi?
Keti chini.
Mimi ni familia wenye.
Hutovurugwa wala kukosolewa wala kuumizwa na mtu ambaye ana mafanikio kuliko wewe, kwa sababu mtu mwenye mafanikio kuliko wewe hawezi kuwa threatened na kazi yako na jitihada yako na maisha yako na vitu vyako. Ana vyake, anakuwa tele, hawezi kuwa na habari na wewe. Ukiona mtu anahangaika na wewe, Jua umemzidi. Unaweza ukajishangaa, mbona mimi, pengine unaweza kumwona anayekuvuruga kakuzidi kipesa, kakuzidi kiumri, lakini hapana, kuna vitu ndani ya nafsi yako. Tunakumbushana utajiri mkubwa Mungu amesema ni kufanya nini? Ni kukinai. Anaweza mtu akawa na mabilioni mamilioni, nafsi yake basi hana raha, na wewe ukala yako dagaa kauzu, roho yako burdan. Mwenyezi Mungu ana shani yake kwamba vitu vyote vya msingi katika maisha katupa bure. Usingizi haijalishi maskini tajiri, kitanda gani tu tutabadilishana, lakini usingizi ndo ule ule. Kicheko hakijalishi unacheka wake, kicheko ndo kile kile. Huzuni haijalishi iko vipi, ndo ile ile. Pumzi haijalishi uko tajiri mkubwa, pumzi ndo ile ile. Kwa vile vitu vya msingi ambavyo ukivikosa maisha yako yatasimama, Mungu katupa bure. Kwa hiyo haya mengine yaliyokuweko katika maisha yasikuvuruge sana akili, ukajidharau, ukaisahau thamani yako na ukasahau kwamba wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, kwamba Mwenyezi Mungu anasema hajatuumba isipokuwa tumwabudu yeye. Hahitaji kitu kutoka kwetu, hahitaji riziki wala hahitaji kushiriki chochote kutoka kwetu. Yeye ndo ana nguvu na yeye ndo mwenye kila kitu. Kwa hiyo weye haambiwi sijui fulani na fulani hivyo, yani hiyo ndo mbele ya Mwenyezi Mungu sote ndo daraja yetu hiyo, hahitaji sisi kutoka kwetu chochote. Kwa hiyo binadamu mwenzio asikusumbue akakuvuruga akili akakufanya akakuaminisha kwamba yeye ana maguvu juu ya maisha yake, basi natambua na yeye kuna Mungu ambayo ana nguvu kuliko yeye juu ya maisha yenu nyote.